Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Simba DIAMOND Platnumz ameweza bwana kufanya interview na moja kati ya kituo cha habari cha DW na ameweza kuzungumza vitu vingi sana. Vitu vingi sana kuhusu kununua jeti, lakini vile vile kuhusu swala zima la kuoa, lakini vile vile vitu vingi, yani by the way muziki wake kwa ujumla. Sasa tunaanza kwanza, nataka tuanze kwanza na hili swala zima la kuoa. Tunafahamu utata uliopo kwa DIAMOND Platnumz kuhusiana na issue nzima ya kuoa. Ifikaga tu kwenye kuoa hapo kidogo ni kipengele kwa DIAMOND Platnumz. Anakuwaga jamani mgumu sana kuelewa. Anakuwaga ni mgumu sana kuoa. Ni mgumu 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 mno. Unaona bwana. Sasa ameweza pia kuulizwa hilo swali kwamba bwana vipi lini utaseto? Akasema bwana mimi mbona nishaseto, nataka niseto vipi? Akasema lini bwana utaoa? Jamaa kitu ambacho alikijibu ni kwamba mimi nadhani mashabiki wanatakiwa tu niwahakikishie kwamba bwana kazi yangu mimi ni kuwapatia muziki mzuri. Nadhani hicho ndicho cha kuzingatia zaidi kuliko haya maswala ya kuoa. Unaona bwana. Kwa hiyo unaweza tu kuona hilo jibu lake kwanza hapa mwanzo tu linaanza kutupa utata kwamba huko mbele basi majibu yake swala zima la kuoa kwake ikawa ni mkasi. So anasema cha msingi mashabiki wasimwangalie sana kwenye swala zima la kuoa, bali wamwangalie sana kwenye muziki. Yeye kitu ambacho anatakiwa kukifanya ni kuhakikisha mashabiki anawapa muziki mzuri na sio kuwapa mwanamke mzuri. Hapana, ni kuwapa muziki mzuri. Swala zima la mwanamke, DIAMOND Platnumz anasema anytime soon. Kwamba bwana muda wowote soon atoa, kwa sababu anasema sisi ni binadamu tu, lakini mipango yote aga anapanga Mwenyezi Mungu. Unaona bwana. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu basi time ikishafika, sidhani kama kutakuwa na kipingamizi tena. Kwa hiyo jamaa anasema swala zima la kuoa amemwachia Mwenyezi Mungu. Basi siku atakapoamua nadhani kila kitu kitakuwa safi. Kwa kifupi anasema hivi.
Now, DIAMOND, there is one question that a lot of our fans that are watching, your fans rather, that are watching us right now, say I should ask this.
Sure.
I should not leave this set without asking this. When are you settling down?
What you mean settling down? I've settled already.
When are you marrying a woman?
But I still want to give them more good music.
Hello?
Yeah, I still want to give them more good music. So
So is the wife going to disturb you from giving us more music?
that's what I've seen from all of my friends.
Okay.
That's why I feel like, let me give you guys the time I'm about to retire, I get married.
So jamaa anasema kwamba kitu ambacho anatakiwa kukifanya kwa mashabiki ni kuwapa tu mziki mzuri. Na mtangazaji hapa akamwambia kwamba kwa hiyo unadhani kwamba labda mziki mwanamke anaweza akakufanya usiwape mashabiki zako mziki mzuri? Akasema yeah, ndo kitu ambacho ameweza kukiona kutoka kwa marafiki zake kwamba mwanamke bwana anaweza kufanya usiwape mashabiki mziki mzuri, lakini yeye kitu ambacho anazingatia ni kuwapa mashabiki zake mziki mzuri. Swala zima la kuoa anasema anytime soon. Huyu akaja akasema Zuu wetu jamani, du, ana changamoto. Kuna huyu mwingine akaja akasema kwamba sasa mdogo wangu Zuu itakuwaje? Kwa sababu kwamba hapo Esma na Mama Dangote wanafurahi kweli kweli. Yes, Simba akiongea hivyo. Huyu akaja akasema kwamba hamjui maana ya anytime soon jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hakuna wa kuoa hapo. Kwa sababu kwamba hajampata wa kumuoa labda. Mwingine akaja akasema kama unapenda vichekesho, okay. Mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo Zuu ni sawa na ng'ombe wa maziwa ananyonyesha tu. Mwingine akaja akasema kwamba wewe endelea kunyonyeshwa mwanetu. Huyu akaja akasema kwamba nilisemaga mimi huyu akioa mnifunge jela miezi 6. Mwingine akaja akasema kwamba du, hanaga mambo, kwamba hanaga mambo ya Ngoswe. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo Zuchu ana dash. Okay. Huyu hapa nimemuelewa sana, anasema hanaga mambo ya Ngoswe. Ngoswe kitovu cha uzembe, au sio? Ya kwamba Ngoswe penzi kitovu cha uzembe. Kwamba bwana DIAMOND Platnumz anaamini kwamba sometime mwanamke anaweza akakufanya usiwape mashabiki zako muziki mzuri.
Mwanamke anaweza akakufanya ukabadilika kabisa kwenye game. Mwingine akaja akasema kwamba kajiongelea zake ukweli. Mwingine akaja akasema jamani hilo fuvu vipi? Mwingine akaja akasema kwamba jamani wa Tanzania kizungu matatizo sasa hapo, hivyo ndo umeelewa. Mwingine akaja akasema kwamba sasa Zuchu kafukaji hapo, sijui maana gani. Mwingine akaja akasema kwamba du, huyu jamani hatari. Swala zima la kuoa inavyoonekana sio sasa. Jamaa anaendelea kwa kusema kwamba
When are you marrying a woman?
Mm-hmm. But that's, I still want to give them more good music.
Hello?
Yeah, I still want to give them more good music. So
So is the wife going to disturb you from giving us more music?
that's what I've seen from all of my friends.
Okay.
That's why I feel like, let me give you guys the time I'm about to retire, I get married.
So all your female friends.
No, I'm no, anytime soon, anytime soon. I'm just kidding.
Really?
Yeah, anytime soon.
so anytime soon, jamaa ndivyo anavyosema, anytime soon ataoa, lakini sio kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi anachozingatia sana ni kuwapa tu mashabiki muziki mzuri. Ndicho kitu ambacho anakizingatia sana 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 sana, kuwapa mashabiki muziki mzuri wafurahi. Unaona, kwa sababu mwanamke bwana, sometime kweli anaweza kaingia katika, unaweza kaingia naye katika mahusiano alafu baadaye yakaja akatokea kutokea, unaweza kashangaa una panic, hata muziki unaacha kabisa kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi ni kitu kibaya sana. Tulimuona Harmonize kipindi ambavyo ana angaika kumpata Kajala Masanja, aliacha kabisa mpaka hata muziki wake, akanamwambia vipi mzee baba, mbona uimbi sasa hivi unahangaikia tu mapenzi? Akasema muziki mimi nimeimba sana, so huu mwaka mimi niko likizo, sijui nini nini nini, inabidi nifanye mambo mengine. Kwa hiyo muziki, mwanamke, mapenzi na kazi, watu wanasema vinaweza vikaleta shida. Ndio maana hata Babu Tale anasema Diamond mimi tu nataka aimbe tu, haya masuala ya kuoa hayo ayaache kwanza. Kwa hiyo anamfahamu mwamba kwamba bwana mapenzi ni kitu kimoja ambacho waga labda kinamchukua sana mwamba. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.